Refresh.
So back at it, my beautiful people. Well, tunaanza na story ya kwanza kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tumepata nafasi ya kuzungumza na JIKE Shupa. Huyu JIKE Shupa ni mama mlezi wa Amber Boshen ambaye amepata mtoto hivi karibuni na Amber Lulu. Ila baada ya mtoto kuzaliwa, kwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea. Kama ufahamu kuhusiana na history, kuna wengi wanaodai kwamba yule mtoto kidogo rangi yake ni mweupe na mama yake sio mweupe na babake hana rangi hiyo, kwa hiyo probably sio mtoto wa Amber Boshen. So, haya ni maneno ambayo yanaendelea ya walimwengu. So tupo na JIKE Shupa na ana majibu kuhusiana na hilo.
Naongea kama mamake Maemba. Naongea JIKE Shupa, yule mtoto ni wa kwetu sisi hapa. Si sio mtoto sio fyoko fyoko wala sio fyoko fyoko. Mtoto ni wa kwetu sisi hapa. Tena mkae kwa kutulia, mtulie kama moja. Sio mmenielewa? Mtoto wa Emba, wa Maemba, Boshen kama Boshen. Sijui mmenielewa?
Mtoto amepewa jina Lemina.
Jina hilo la Lemina ni jina la mama yetu. Ushanielewa? Ni jina la mama yake Maemba. Kwa hiyo jina la mtoto wa Amber Lulu anaitwa Remina. Sijui mmenielewa?
Unadhani kwa nini palikuwa kuna sitofahamu, baba hajulikani, baba haeleweki,
Nisikize binafsi paka mimi hapa binafsi bibi mtu, bibi Lemina kama mimi, ni kuwasiamini kama lo mjukuu ni wa kwangu mimi hapa. Jibu la Maemba nikamwambiaje? Kama mtoto wa kwetu tutaona siku ya kufanyaje? Siku atapozaliwa. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, dua letu amelifanyaje? Amelitikia. Yule mtoto ni damu yetu, damu yetu, damu yetu. Yaani tuingie mkata ule mtoto. Na sisi tukipata dhambi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
dunia inge
Ingesimama. Yaani Boshen ametoa kopi yake. Sijui wengine sijui kama kwenda kimerudi, sijui nani na nani. Mkae kwa kutulia, sio hawahusu kabisa. Tena mkae kwa kutulia. Nimeongea kabisa bibi kama bibi. Nyie mnasema sio mtoto wa kwangu, mtoto wa wangu. Mje sasa pale mtakutana na mimi.
lakini mtoto mweupe piu,
Anatoa upe yule mtoto. Mtoto atakuzaliwa akiwa mchanga lazima awe mweupe. Mtoto ni mweusi typically. Sio mnanielewa yule mtoto, ile pale ni picha tu, ni filter. Mtoto ni mweusi. Sio mnanielewa nyinyi?
mtoto ni mweupe. Tunasubiri 40, tunasubiri kumtoa. Bibi kama bibi, una lipi la kuambia?
Bibi kama bibi, mnamjua bibi sinaga kazi mbovu jamani. Tukutane siku ya 40 jamani, mwezi wa 5 inshallah. Bibi, bibi. Mnajua bibi nilivyokuwa na mambo makubwa. Yaani mimi kwa kwangu dogo la kwangu linakuwa kubwa. Sasa iweje wewe bibi? Jamani njoni muone siku hiyo, siku ya ubibi jamani, siku ya ubibi, bibi bibi Lemina. Mje kwa wingi, umbea wote tutakuwa hapo siku hiyo. Lemina ndo ataonekana kama Maemba au wa mtaa wa pili, lakini unajua mtoto wetu.
Tuma salamu kwa mama mtoto akae kwa kutulia, maana sasa asije akatuharibia mtoto.
Kwanza Mama Lemina, naomba nikuambie, tulia na mtoto, mkae mlee na baba Lemina, mtoto huyo akue. Kwanza mimi naanza kwanza nimshukuru kwanza Amber Lulu kwa kumtoa mwanangu bachelor. Maana Maemba alikuwa hana mtoto, huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Hilo la kwani hilo ndio tunachomshukuru Amber Lulu. Amefanya kitu ambacho yani nampenda kiufupi. Yani amekuwa yani nimeanza kumpenda kwa ajili ya hilo tukio alilofanya.
Kwenye namna sasa ya kumtunza mtoto, mara mtoto kachelewa kutembea, mara mtoto udenda unamtoka.
Mambo kwenye kubemenda hapo sasa nitampiga yeye na baba yake. Yeye na Maemba maana nishaambia jamani, mtoto yeye anatakiwa alelewe. Sio tena mnamvunja miguu. Upo? Sio mnamvunja miguu. Mtoto huyu anatakiwa alelewe miezi 6 akue tena akue kabisa, sio tena anakuwa fundi viatu. Sio umeelewa Maemba na nanilio na Amber Lulu, huyo mtoto mumlee vizuri. Mmeelewa nyinyi? Mumlee vizuri.
Bibi kasema. Basi nadhani tunajipanga sasa kupeleka mahali kwa mama yake Amber Lulu, au inaishia kulea tu
Kwa swala hili jambo nzuri ambalo Amber Lulu ametufanyia, wanafamilia kama wanafamilia tuko katika process ya tunasubiria mtoto kidogo achangamke changamke, tujikusanye familia ya Maemba twende kwa Amber Lulu imradi tukajulikane rasmi. Hapa tunajulikana kani ile kienyewe kienyewe bado hatujajulikana, lakini tunataka tujipange tuende tukapeleke barua, kashakuwa mke wetu. Sijui mnanielewa?
na tunaoa.
Tunaoa, tunachukua jiko mazima. Kama ameweza kutuletea mtoto tushindwe kuoa hata dakika 0 dakika 2.
Kwa hiyo muandae tu michango.
Lakini sasa you're saying that JIKE Shupa unazungumza hivyo, lakini tunakumbuka hapo nyuma kabla mtoto hajazaliwa, you guys inasemekana mlikuwa hampatani kabisa na Amber Lulu and mlienda mbali zaidi na kutaka atoe ujauzito, kwamba mtoto mlikuwa hamtaki. So what happened now?
Na mimi kwa kweli sijawahi kumwambia nani yule nani Amba atoe mimba. Zidi zidi nikanamwambia mimi na ugomvi sana na Amber Lulu kuhusu ile mimba. Naambia Amber Lulu mimba sio ya mtoto wangu. Amna, hii mimba ya mwanao. Naambia sio, mpaka mtoto alipozaliwa. Yaani ugomvi ulikuwa mkubwa. Basi alipozaliwa ugomvi umefanyaje? Umeisha. Nimeamini kweli yule mtoto wa nani? Wa kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru sana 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 sana. Sina la kumwambia zaidi ya kumshukuru na asante kwa kutuletea mtoto. Mungu akubariki sana. Nampenda sana Amber Lulu kwa kipindi hiki hapa, yani nampenda mwanzo mwisho.
Basi sawa bibi, tukuache uendelee ukamkande mama mtoto.
Sina baya bibi Remina. Afu hatujari wala nini, sijui mmetuelewa.
Gucci, Gucci, Gucci,